Kabla hatujaanza maandalizi ya kuandaa mfumo na Laravel, hebu subiri tupate picha kamili kwa uhalisia wake. Tuangalie nini kinatokea wakati ambapo hitaji linakuja kutaka taarifa kwenye mfumo wako. Mfano, baada ya kozi hii ninategemea uza t-shirt mbalimbali kuhusu Laravel kwa njia ya mtandao na kufanya delivery. Hivyo kama wewe ni mteja ukihitaji kupata huduma katika tovuti ya Yesaya Software kwenye browser yako, kabla chochote hakijatokea, taarifa ya hitaji lako itakuja hadi kwenye seva za Yesaya Software ambako ndipo mfumo wa Yesaya Software umetunzwa. Mfumo wa Yesaya Software mara moja utajua kuwa hili ni hitaji la kuonesha homepage ya Yesaya Software. Sasa kwenye Laravel inajua namna bora ya kushughulika na mahitaji ya peji ambazo watumiaji watauliza na kuleta katika mpangilio unaotakiwa. Taarifa zote kuhusu URIs kwa maana ya links tunaweza zisajili kwenye faili la routes. Hivyo basi, kama mtumiaji amehitaji kupata homepage ya Yesaya Software, routes itaelekeza kuvuta controller inayohitajika na controller ndiyo kitendawili chetu kinachofuata. Kimsingi controller inapokea mahitaji, yani request, na kutoa majibu kwa maana ya response kwa kila hitaji linalokuja. Kwa muktadha huu, hapa hitaji ilikuwa ni kuona homepage ya Yesaya Software. Sasa ni vipi controller inatekeleza hilo na kutoa majibu? Controller itafanya mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na kuchukua taarifa zinazohitajika kuonyesha peji husika kwenye kanzi data, yani database. Labda kwenye homepage ya Yesaya Software utapata design mbalimbali za ma-t-shirt tulioandaa kwa ajili yako kwa nyakati tofauti, ambapo taarifa zake zimetunzwa kwenye kanzi data. Tutatumia Eloquent Model kuhifadhi, kuvuta, kuboresha na kufuta taarifa kwenye kanzi data. La, si hayo tu tunayoweza kufanya na Eloquent Model, bali pia tunaweza kuweka business logic na domain knowledge ambazo ni specific kwa ajili ya mfumo wako. Sasa basi, baada ya controller kuwasiliana na model na kupata taarifa zinazohitajika, controller itapeleka taarifa ilizozipata kuandaa view, ambacho ndicho mtumiaji atakiona. Ni sehemu ya HTML katika mfumo wako ambayo ndiyo ina msingi wa muonekano katika mfumo wako kwa watumiaji. Inaunganisha CSS na JavaScript kwa pamoja vinaleta muonekano, mpangilio na ile experience anayopata mtumiaji. Jambo la msingi hapa kukumbuka ni kuwa controller ndiye aliye katikati katika kufanikisha kupata taarifa muhimu zinazohitajika kutoka katika model na kujua ni view ipi itazipangilia taarifa hizo ili zikaonekane kwa mtumiaji kama alivyohitaji. Ni hayo tu, tumechimba kwa undani kujua nini kinafanyika nyuma ya pazia pale ambapo mtumiaji atahitaji kuona homepage ya Yesaya Software, na umeweza kuona Laravel inatumia design pattern ya MVC, yani Model View Controller. Huenda tukajadili zaidi wakati mwingine. Ninakiri kuwa namna ambavyo utakuwa pamoja na mimi kwenye mfululizo wa video hizi, basi tutajadiliana mambo ya ziada kuhusu Laravel. Ila kwa sasa itoshe tu kusema hitaji linakuja na kupokelewa kwenye routes file ambayo itaelekeza controller yupi atashughulika na hitaji hilo. Kisha controller ataomba msaada kwa model kupata taarifa zinazohitajika kwenye kanzi data na kurudisha majibu. View itapokea taarifa zinazohitajika na kuzipangilia katika muonekano unaotakiwa kwa ajili ya mtumiaji.